Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya ufanyaji biashara za huduma za kifedha ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje, kuwa na maendeleo endelevu ya taifa hayawezi kufikiwa bila ushiriki thabiti wa sekta binafsi. Waziri Mkuu amesema hayo wakati kuwa sekta ya fedha ni kichocheo kikubwa katika ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi kwa ujumla, na ni moja ya sababu inayowezesha maendeleo ya taifa kwa kasi sana tena sana. Amesema hayo alipokuwa akizungumza Waziri Mkuu amesema hayo. Waziri Mkuu amesema hayo alipokuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa Benki ya Maendeleo kuwa ni benki kamili ya kibiashara yenye ukumbi wa mikutano na kadhalika. Hivyo wanapaswa kuweza kutanua wigo wao na kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa maendeleo ya taifa. Amewapongeza pia kwamba wanafanya kazi nzuri sana na waendelee na kazi ambayo wanaifanya ili kuweza kuleta maendeleo na tija kwenye jamii. Lakini pia amewataka kwenda kufungua branch maeneo mbalimbali ikiwemo nchini Kongo katika eneo la Kivu. Amewataka pia akafungue branch huko ili kuweza kuleta fedha nyingi za kigeni. Karibu sana tumsikilize Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa.
Naamini kwa maendeleo endelevu ya taifa letu hayawezi kufikiwa bila ushiriki thabiti wa sekta binafsi. Na serikali itaendelea kuimarisha mazingira hayo ya kufanya biashara hii ya kifedha. Nataka tuvutie wawekezaji zaidi. Nyie mkiwa mmeshaingia tayari, jiimarisheni, kwa sababu nyie ni wa ndani, lakini tunakaribisha wa nje kuja kwa ajili ya kuleta ushindani, lakini pia mtoke. Tutafurahi siku moja tukisikia kwamba Maendeleo Bank PLC mmeenda Burundi, mmefungua tawi, Rwanda mmefungua tawi, Kongo angalau hapo hapo Kivu hapo mmefungua tawi, mnawahudumia wale walioko jirani na sisi. Lengo hapa ni kuchochea tu ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Na sekta ya fedha kwa sasa ndio kichocheo cha uchumi wetu wa nchi, na ndicho kinachofanya taifa letu linaenda kwa kasi, kwa sababu mabenki sasa yanasimamiwa na sisi wenyewe. Na jingine ambayo nimefurahi hapa mbele yenu ni kumuona mtendaji mkuu wa benki kuwa ni Mtanzania. Huko tulikotoka tulikuwa hatujiamini wa Tanzania. Benki zetu zote zilikuwa zinasimamiwa na watu kutoka nje. Tulipofanya mabadiliko kwanza na CRDB tukagundua kwamba tunaweza. Baadaye tukafanya mabadiliko NMB, tumegundua pia tunaweza. Tukaanza tukaenda Tanzania na mabenki mengine, na nyinyi Maendeleo mkaanza moja kwa moja. Mnaona namna sekta ya fedha na mabenki yetu ndani ya nchi yote yanasimamiwa na Watanzania wenyewe. Hongera sana. Endeleeni na kuimarisha, imarisheni ushirikiano miongoni mwenu. Sekta ya fedha inahitaji mawazo, na ili mawazo yapanuke lazima mkae pamoja. Mshikamano wenu ndio utawafikisha hapa mlipofika, na hii ni alama kwamba nyie mnashirikiana vizuri na mnakwenda vizuri, na mwendo huu lazima ufike kule kwa wananchi kama ambavyo mmesisitiza. Katika hatua nyingine, serikali kwa kutambua umuhimu wa sekta fedha ambayo inachagiza sekta kwenye kuchagiza maendeleo yetu, tumeendelea kuhamasisha matumizi ya teknolojia bunifu. Hapa lengo ni kurahisisha upatikanaji wa huduma bora bila ya gharama kubwa za au mwananchi kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma au kushindwa kupata huduma kwa sababu mifumo hiyo haipo kwenye maeneo yao. Tunapozungumza haya, tunaenda sambamba na uzinduzi ambao nitaufanya hapa sasa. Inathibitisha kwamba benki yetu imeimarisha vyema kitengo cha TEHAMA.